Akidhani kwamba kwenda kufanya utalii katika hifadhi za taifa ni gharama kubwa sana. Hapana, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wageni wetu ili waone ni rahisi sana kwenda kuzitembelea hizi hifadhi, kwa maana ya kwamba tozo zake ni shilingi 5,900 tu. Unafika Saadani, unafika hifadhi ya Mikumi, unaenda Mkomazi. Kwa hivyo ni tozo ambazo ni rahisi sana kwa Mtanzania yeyote kushiriki kwenda kufanya utalii. Lakini pia mgeni atahitaji kulipia kwanza kiingilio shilingi 5,900, atalipia kama atakuwa amekuja na gari lake binafsi atalipia 23,600. Lakini bado pia hifadhi ina sehemu ya kulaza wageni ya bei nafuu sana, kiasi kwamba kila Mtanzania kwa hali ya chini anaweza akamudu kwenda kulala. Ni 35,400 tu, gharama ndogo. Hii gharama hata huku mjini unaweza ukakuta gharama ni kubwa sana, lakini kule unaenda unalala hifadhini kwa gharama nafuu sana. Lakini pia nitoe uhamasishaji kwa jiji la Tanga. Tunategemea hivi karibuni kutakuwa na fainali za kombe la shirikisho la Azam ambalo fainali zake zitafanyika hapa Tanga kwa siku zijazo. Na fainali hii itakuwa ni kati ya Yanga na Azam. Kwa hivyo tunategemea kutakuwa na wingi wa wageni kutoka mikoa mbalimbali ya jirani. Kwa hivyo tunawahamasisha wageni wote watakao kuja kushuhudia huu mtanange, kwa kuwa watakuwa wamefika Tanga ambapo ni jirani sana na hifadhi ya taifa ya Saadani, basi wasisite kufika hifadhi ya taifa ya Saadani kwenda kujionea maajabu tuliyojaliwa na Mungu, kuona vivutio vya aina mbalimbali. Na urahisi wa Saadani ni kwamba wanaweza wakaja asubuhi, jioni wakarudi. Lakini pia kwa wale watakao kuwa na nafasi ya kulala, basi ni muda mzuri wao kwenda kulala hifadhi ya taifa ya Saadani ili kupata na muda wa kutosha wa kuweza kuenjoy hivi vivutio. Kwa hivyo wageni wote watakaoshiriki fainali za kombe hili la Azam waje hifadhi ya taifa ya Saadani, tunawakaribisha na tuko tayari kuwapokea, kuwaonyesha maajabu yaliyoko Saadani. Karibuni sana.
Ulitaja nani? Ulitaja tozo kwa wageni, wenyeji nao ni shilingi.